Ile kauli kwangu mimi ni nzito sana, ni nzito na nilivyoipata nilitafakari kwa vitu vingi sana, kwa sababu yeye ametoa tamko lililoenda straight sana kwamba wasanii wasijihusishe na masuala yanayofanana wasifanye miziki inayohusisha masuala ya kisiasa. Ukiangalia siasa ni kitu kikubwa sana. Siasa iko deep sana, na siasa na mziki ni ngumu kuitenganisha kwa sababu hiki kitu kinaunganishwa na kitu kinaitwa jamii. Kuna vitu vitatu: siasa, mziki na jamii. Jamii inakaa katikati ya siasa na mziki. Daraja la msanii na mwanasiasa linaunganishwa kwa sababu kuna kitu kinaitwa jamii. Kusingekuwa na jamii, kusingekuwa na mwanasiasa wala kusingekuwa na mwanamuziki. Hasa mwanamuziki mwenye mlengo kama wangu. Mimi sikuingia kwenye muziki ili nifanye muziki. Wimbo wangu wa kwanza kuandika sikuandika ili niimbe. Niliandika ili niandike kitu ambacho kinasaidia jamii yangu. Lengo langu lilikuwa ni kuongea kitu ambacho sikuwa hata najua ni kama na kipaji cha kurap, lakini niliandika kitu ambacho kinahusu jamii yangu, niongee kitu fulani kwenye jamii yangu. Kwa hiyo lengo langu halikuwa ni kufanya muziki, ilikuwa ni kufanya kitu ambacho kiko kwenye jamii yangu, kitasaidia jamii yangu. Kwa hiyo kama niliingia kwa lengo hiyo, it means kwamba lazima nistiki kwenye hiyo lengo ambalo liliniingiza kwenye muziki. Kwa hiyo sasa unaposema wasanii wasifanye vitu ambavyo vinaingiliana na siasa, ugumu unaanzia pale ambapo mimi ni msanii ambaye anafanya nyimbo za kijamii. Ukigusa jamii lazima utagusa siasa, kwa sababu hata mwenyekiti wa mtaa tu wa serikali za mtaa huko chini ni mwanasiasa. Kwa hiyo nitaongea kitu gani ambacho kitatoka nje ya siasa? It means hapa sasa unazuia kabisa nisiongee vitu ambavyo vinahusiana na jamii. Naweza kutolea mfano mdogo. Wimbo wangu wa mwisho kutoa Wanandoto. Wanandoto ni wimbo ambao lengo lake lilikuwa ni kuwaongelea watoto yatima, kupaza sauti yao, kuambia wananchi kwamba kuna watoto yatima hawana baba, hawana mama, hawana mjomba, hawana bibi, hawana shangazi, hawana babu, hawana ukoo, wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji jamii wasaidie, wafikishe, watimize ndoto zao. Lakini kwa sababu ilikuwa ni wimbo wa kijamii, ili lazimu niongee vitu vya kisiasa ndani. Kwa mfano kuna mstari unasema kwamba wana ndoto za kugombea urais kama Mwakyembe. Wana ndoto za kugombea urais kama Rungwe, na nikasema wana ndoto za kuwa mamea na wabunge, nikasema wana ndoto za kuwa waziri kama Mwakyembe. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vya siasa, ni siasa, ni kwa sababu unafanya kitu ambacho ni cha jamii. Huwezi kufanya wimbo wa jamii ukatoka ndani ya hii vitu. Kwa hiyo nilijikuta namtaja mwenyewe mheshimiwa humo kwenye huo wimbo ambaye ndo kakataa tusijihusie mambo ya siasa. Lakini lengo langu alikuwa baya, nilikuwa natolea mfano. Ningesema tu ana ndoto, lazima utoe mfano ana ndoto za kuwa nini. Watoto wenyewe ukiwauliza watakwambia na ndoto za kuwa daktari, na ndoto za kuwa mwalimu, na ndoto za kuwa pilot, na ndoto za kuwa rais, na ndoto za kuwa waziri. Tayari utaingia kwenye siasa. Kwa sababu ili mfano wako ukamilike utaingia kwenye siasa. Sasa unapozuia na zuio lako linakuwa la moja kwa moja, unakosea, kwa sababu mimi nataka kufanya kitu ambacho kinaingia kwenye siasa, lakini lengo lake ni zuri. Kwa mfano kama kumtaja yeye kwenye wimbo ni kwa maana nzuri tu kwamba watoto wana ndoto za kuwa kama Waziri Mwakyembe. Lilikuwa ni kitu kizuri tu, lakini sasa hivi inabidi nisiimbe tena kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa hiyo unaweza kuona kwamba hasara itakuwa kubwa. Hasara inakuja wapi? Kwa mfano mimi nimetoa wimbo wa Wanandoto, nimesaidia kupaza sauti na kweli sauti imefika. Huu wimbo ungefanywa na serikali au hii kampeni niliyoifanya mimi ingefanywa na serikali, tungesikia wametumia bilioni 2, bilioni 3 kufanya kitu ambacho nimekifanya mimi, kufikisha ujumbe ambao nimefikisha mimi. Lakini mimi nimefikisha ujumbe kupitia mimi mwenyewe, nimefanya mwenyewe kwa nguvu zangu na kusaidiwa na vyombo vya habari ambavyo vimejitolea kunisaidia. Lakini ingefanywa labda na shirika ambalo linahusiana na watoto, ungesikia labda a lot of dollars, umeelewa? Zingetumika dola nyingi sana. Hata mashirika ambayo yamefanikiwa kunipongeza yanahusiana na watoto yatima na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, wamesema ukweli kwamba kiukweli hii project tungeifanya sisi ingegharimu hela nyingi sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana umefanya hichi kitu wewe kama wewe. Kwa hiyo naweza kutolea mfano tu kwamba tutakapoacha kufanya nyimbo za kijamii, serikali itapata hasara kwa sababu itabidi ifanye mambo mengine ambayo tungeyafanya sisi ambayo yanaweza kusaidia jamii. Lakini pia mashirika ambayo yanahusiana na mambo mbalimbali yatapata hasara kwa sababu kuna mabalozi kama sisi tunajitolea, tunafanya vitu bure. Yaani nafanya wimbo kama huo wa watoto bure. Kwa hiyo sasa hapa kututenganisha na siasa ni kututenganisha na jamii na ni kutuzuia tusifanye nyimbo za kijamii. Kwa sababu huwezi kufanya, hata leo nikisema niusifie Mlima Kilimanjaro tu, lazima nitamtaja mwanasiasa, lazima nitamtaja hata cheo cha mwanasiasa, lazima nitaingia kwenye siasa. Huwezi kusifia Mlima Kilimanjaro wote mwanzo mpaka mwisho usimtaje labda Mwalimu Nyerere, usimtaje labda mtu yoyote yule, yani utajikuta unamtaja. Hata nikisema leo nisifie bendera ya Tanzania, huwezi ukatoka, yani utachomoka kwenye siasa, utajikuta unaongea kitu cha kisiasa, aidha kusifia, kupongeza au kukumbusha. Umeelewa? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakyembe mimi hapa namkosoa na naomba ile kauli yake aibadilishe, aseme hivi: ni marufuku sasa labda kuikosoa serikali na kuwakosoa wanasiasa, lakini aseme ni marufuku wasanii kujihusisha na mambo ya siasa. Very wrong, very very wrong. Kwa sababu mimi nataka tu kusifia, lakini Kitu ambacho kinaingia kwenye siasa tayari umeshanizuia. Mpaka sasa hivi huwezi ukaniuliza swali la kisiasa lolote, labda unamuona kiongozi gani anafanya kizuri. Siwezi kulijibu kwa sababu nimezuiwa nisifanye mambo ya kisiasa. Nimezuiwa nisiongee mambo ya kisiasa. Kwa hiyo ananifunga mdomo wa kutoa hata credit kwa kiongozi fulani, ananifunga mdomo wa kuomba hata kitu fulani kutoka kwa kiongozi fulani. Labda naona let's say labda nataka kuwaongelea wajane. Lakini katika wajane labda nataka nimuombe labda waziri wa jinsia na watoto, labda nimuombe afanye jambo fulani. Itanilazimu nisifanye hivyo. Kwa hiyo itanilazimu nisifanye huo wimbo wa kuwatetea wajane, inalazimu nikae kimya. Kwa kifupi ni kwamba tuimbe nyimbo za mapenzi. Hizo ndo haziwezi kuingia kwenye siasa, lakini piga ua huwezi kuimba wimbo wa kijamii hata uwe unahusu nini ukaacha kugusa siasa. Kwa sababu siasa ni maisha kabisa. Yaani maana ya siasa ni mzunguko wa maisha ya kila siku. Kwa sababu kama nilivyotolea mfano kuanzia mwanzo kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa kwenyewe huku mtaani kwetu tunakokaa ni mwanasiasa. Utaongea kitu gani sasa ambacho kinamkwepa hadi huyo? Yaani utaongea kitu gani sasa ambacho kiko kwenye jamii ambacho kinamkwepa hadi huyo? Kwa hiyo kwangu mimi naona ile kauli ingebadilishwa kidogo. Tunaheshimu alichokisema kwa sababu yeye ni waziri, lakini kwa mtazamo wangu mimi nadhani serikali pia itakula hasara kwa sababu wasanii wataacha kufanya mambo ya kijamii ambayo yanasaidia jamii. Naweza kutoa mfano mdogo. Mimi mwaka 2013 nikiwa na wasanii wenzangu tulienda Mwanza, nikiwa na kina H Baba na kina Kitale na kina Daina. Tulienda Mwanza, bahati mbaya tukatembelea, bahati nzuri tukatembelea makaburi ya MV Bukoba. Tulikuta misitu, mti mkubwa mrefu, nyasi zinanizidi mimi urefu. Yaani hakueleweki, kumeharibika, yani kumesahaulika. Lakini sisi kama wasanii tulijitolea. Ile ilikuwa siasa, ilikuwa ni kitu ambacho tumekiona, tunaweza tukakifanya sisi kama wasanii tulikifanya, lakini kuanzia pale leo ukienda makaburi ya MV Bukoba ni pasafi. Kwa hiyo tulionyesha mfano, watu wengine wakawa wanafanya. Na iliyokuwa inayofanya sasa hivi usafi kule ni tuseme ni jiji la Mwanza. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalitakiwa yafanywe na serikali, lakini tulijitolea sisi kama wasanii tukayafanya. Kwa kutuondoa kwenye kufanya hayo mambo, kwa sababu tutaanza kuogopa kufanya mambo kama hayo kwa sababu tunaonekana tunafanya kwa mlengo labda wa kisiasa. Lakini watu wengine sisi tuna passion tu ya kufanya vitu vizuri kwenye jamii. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hiyo kauli ni ina utata na ni ngumu sana. Kwanza cha kwanza nitamuomba mheshimiwa waziri, kwa sababu piga huwa Waziri Mwakyembe ni waziri wetu. Hatuwezi kumkwepa. Huo ndio ukweli. Ni kiongozi wetu, ni mkubwa kwetu, ni kama baba kwenye familia, ni kama mama kwenye familia. Kwa hiyo kwa ujumla hauna jinsi nyingine zaidi ya kumuomba atengue kauli, kwa sababu kwa kauli yake ile inakufunga moja kwa moja. Yeah. Kwa hiyo cha kumsingi hapa ni kumuomba yeye kwa busara zake atengue kauli yake, airekebishe, aseme sasa kuanzia sasa hivi ni marufuku mwana msanii kuikosoa serikali, ni marufuku msanii kumkosoa mwanasiasa au kiongozi. Aseme hivyo itaeleweka kuliko kusema kwamba wasanii wasifanye vitu vinavyokuja kwenye mlengo wa kisiasa. Ni ngumu sana kwa sababu kumtaja tu mwanasiasa tayari nitakuwa nimeshakiuka agizo lake. Kumsifia tu mwanasiasa au kiongozi fulani ambaye tayari ni mwanasiasa nitakuwa nimeshakiuka agizo lake. Kwa hiyo agizo lake lina ukakasi sana, lina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitamuomba tu kwamba kwa busara zake atengue ile kauli, alafu atoe kauli nyingine ambayo itakuwa mbadala wa ile kauli. Lakini all in all sina ambacho naweza nikasimama nikasema, lakini nitasema tu kama ninachokisema hapa, kumuomba. Yaani sina ambacho sina uwezo wa kutoa kauli kwamba kuanzia sasa hivi wasanii amsheni dude. Umeelewa? Siwezi sema hivyo. Sina huo nguvu, sina huo uwezo, lakini nitamuomba kwa busara zake arekebishe huo usemi kwa sababu usemi hauko sawa.
Cha pili, ushasema cha kwanza, cha pili.
Ambacho naweza kumwambia
Cha pili kwa sababu umesema ukisimama bungeni cha kwanza ndio hicho, cha pili.
nikisimama bungeni kwa mfano kama leo. Cha pili unajua kwa sasa hivi kuna changamoto nyingi, siasa ya sasa hivi imekuwa ina msuguano sana kuliko tulivyozoea. Zamani tulikuwa tumezoea wakati wa kampeni tu ndio kunakuwa na msuguano. Lakini sasa hivi msuguano upo, nadhani imekuwa msuguano wa wanasiasa upo unaendelea moja kwa moja. Yaani tulizoea kwamba ikifika wakati wa kampeni ndo unaona misuguano ya wanasiasa, lakini sasa hivi imeendelea, mara utasikia hao wamevamia kituo hiki, mara I mean wamevamia watu walikuwa wanaongea kwenye nini kwenye I mean ile waliovamia watu wa kafu, wamevamia watu wa kafu wengine, au unasikia hiki. Kwa hiyo kumekuwa na vitu ambavyo mwanzoni havikuwepo, hatukuvizoea. Nadhani nitawaomba sasa wabunge kwa umoja wao waje pamoja, waone kama haya mambo sisi kama wananchi na hatuyafurahii, hatufurahii wao kama wanasiasa kusuguana moja kwa moja, ile imeenda moja kwa moja imekuwa kama too much kwangu mimi naona. Mimi nadhani kuna nafasi zaidi sasa hivi ya kuhakikisha kwamba walichokiahidi Wanakifanyia kazi kuliko haya mambo yanayoendelea endelea. Unajua imefikia hatua mpaka msanii sasa hivi anakuambia da, nitatoaje wimbo sasa hivi wakati sasa hivi kiki zote zinakuja ni za kisiasa. Yaani mpaka nyimbo hazitoki kwa sababu ya wanasiasa. Kwa hiyo hiyo naomba watupumzishe jamani. Wao kazi yao tulishafanya, tukawapigia kura, tukamaliza, watu waache tena sisi tufanye yetu, alafu wasubiri basi 2020 tena warudi tena kwenye nani yao.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.